Kama ulikuwa na maswali kwamba hivi zile collabo ambazo Diamond alikuwa na rekodi na wasanii wa Marekani vipi zinatoka lini, basi Jumanne hii amekupa jibu la swali lako. Collabo hizo zinakuja na ataanza na 2 mwezi ujao, mwezi wa 8. Kupitia Insta story ameandika, August nina collabo 2 nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me, we good. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima, na kuweka emoji ya fire pamoja na roketi ambayo inapaa kwenda juu. Kwa hiyo zile collab ambazo mashabiki na wapenzi wa muziki walikuwa wanazisubiri kwa hamu, mwezi wa 8 anaziachia na anatoa 2. Ni ipi? Nafahamu moja ambayo tayari aliwahi kuizungumzia kutokana na conversation mtandaoni na rapper The Game. Hiyo sijui kama itakuwa miongoni mwa hizi 2 atakazoziachia. Na zingine zipi? Hebu niambie katika comment ni nani mwingine ambaye unadhani Diamond Platnumz amemshirikisha Marekani katika collabo hizi 2 ambazo amezitaja hapa. We can wait. Naona kile ambacho amekiahidi anaendelea kukitimiza kwamba mwezi Julai mpaka Januari mwakani itakuwa ni back to back. Basi acha tusubiri tuone kile ambacho ameahidi. Ameamua kuibeba Bongo Flava kama alivyosema kwamba we good, na Bongo Flava kwa mujibu wake itamaliza huu mwaka kwa heshima. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.